Biashara, ufufuo wa ndoa, ufufuo wa kazi, yani ufufuo wa kimaisha, ufufuo wa afya. Yani semina hii tunazingatia masuala ya resurrection kwa sababu tuko kwenye wakati wa Pasaka ambapo tunaangalia the death and the resurrection of our Savior. Kwa hivyo hii ina utofauti sana, imebeba neema na upako tofauti na shida. Mtazamaji, tusikie pia na watumishi.
Sit down for 1 minute. I feel such a heavy anointing.
Kaa kwa dakika moja na hisi upako wenye nguvu na mzito.
I want to minister for 15 minutes.
Nataka nihudumu dakika 15 tu.
After that, we get into prayer,
Baada ya hapo tunaingia kwenye maombi, uponyaji, ukombozi na unabii.
healing, deliverance, and prophetic. 15 minutes.
Dakika 15.
I say today, since the seminar began, which is a resurrection seminar,
Nasema leo tangu semina imeanza, semina ya ufufuo,
I started looking at the three people that Jesus raised in his earthly ministry,
nilianza kuwatazama watu watatu Yesu aliwafufua,
so that by the weekend we will start talking about Jesus and his resurrection.
ili mwisho wa wiki tuanze kumzungumzia Yesu na ufufuo wake.
And yesterday I completed ministering about Nain,
Jana nilikamilisha kuzungumzia kuhusu yule mjane wa Naini,
the son, the widow's son that had died in Nain.
yule kijana wa Naini aliyekufa.
And we saw also, I also shared 7 biblical reasons why people die prematurely.
Pia nikawapa sababu 7 kwa nini watu wanakufa kabla ya wakati wao.
And also I declared the covenant of long life is your portion.
Pia nikasema agano la maisha marefu ni fungu lako.
Today I want to look at resurrection power.
Leo nataka kuangalia nguvu ya ufufuo.
And I want to look at Lazarus.
Namwangalia Lazaro.
I will ask my interpreter to read John chapter 11.
Tanaomba nisome Yohana 12.
And I appreciate this interpreter. He's not an interrupter.
Yohana 11 nitasoma.
He's an interpreter.
Amina.
God bless you. John chapter 11 verse 1 to verse 6.
Amen.
Read for us.
Yohana 11 1 hadi 6. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo.
Let's read verse 21.
Tusome mstari wa 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Verse 22.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Verse 41.
Mstari wa 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Lift your hand as you're seated.
Inua mikono yako ukiwa umeketi.
Heavenly Father, we are gathered in your presence to hear your voice.
Baba wa mbinguni, tuko uweponi mwako kusikia neno lako.
Let me speak your counsel.
Hebu ninene shauri lako.
Let your word come forth with power and with clarity.
Neno lako lije kwa nguvu na usahihi.
Let the hearts of your people be receptive.
Mioyo ya watu wako na isikie.
Holy Spirit, do something new.
Roho Mtakatifu, fanya jambo jipya.
Do something beautiful.
Fanya kitu kizuri.
Do something magnificent.
Fanya kitu cha kupendeza.
Do something indescribable,
Kitu cha kupendeza mno.
that the world may know that you did it.
Dunia wajue wewe umefanya.
In the name of Jesus, let your word in the resurrection seminar bring impact.
Kwa jina la Yesu. Neno lako katika semina ya ufufuo liwe na mguso.
Let your word affect our lives.
Neno lako libadili maisha yetu.
Let your word Somebody to the next level.
Limuinue mtu kwenda kiwango kingine.
Saturate this place with your glory.
Jaza mahali hapa na utukufu wako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody, as you are lifting up your hands, tell the Lord to speak to you.
Ukiwa umeinua mikono yako, mwambie Bwana aseme na wewe.
Tell the Lord to speak to you.
Bwana aseme nawe.
Shabakados karabakadesh karabahande. Lipokodos karabakadesh karabahande. Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
Let this be a word of direction.
Hili liwe neno la mwongozo,
Let this be a word of confirmation.
neno la uthibitisho.
Inua tu mikono yako vizuri kama ishara ya kunyenyekea mbele za Bwana. Let this be a word of direction,
Hili liwe neno la mwongozo,
a word of confirmation.
neno la uthibitisho kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, speak to your people.
Baba, sema na watu wako.
Visit your people.
Tembelea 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 watu wako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Today is the third day of the Resurrection Conference.
Leo ni siku ya tatu ya kongamano hili la ufufuo.
When resurrection power, when it comes into contact with death,
Nguvu ya ufufuo inapokutana na kifo, kifo lazima kisalimu.
death must surrender. And we thank God for the Easter weekend.
Na tunamshukuru Mungu kwa wiki ya mwisho, mwisho wa wiki
We are not here to mourn.
hatuko hapa kuhuzunika kama mama alivyosema.
As Mama said, we are not here to mourn.
Hatuko hapa kuomboleza,
We are here to celebrate the death and the resurrection of our Savior.
tuko hapa kusherehekea kufa na kufufuka kwa Mwokozi wetu.
Jesus died to save us,
Yesu alikufa atuokoe.
but he now lives to keep us.
Sasa anaishi ili atutunze.
And I have good news for Mlima wa Moto and the world.
Na nina habari njema kwa Mlima wa Moto na ulimwengu wote.
The cross is empty.
Msalaba uko wazi.
The tomb is empty.
Kaburi liko tupu.
And Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Hey! And if Jesus is alive, your miracle is alive.
Na kama Yesu yuko hai, muujiza wako uko hai.
And my miracle is alive.
Na wa kwangu uko hai.
Hey! Now watch this.
Sasa angalia.
In Jesus' earthly ministry,
Yesu akiwa duniani
he raised three people from the dead.
alifufua watu watatu toka kwa wafu.
And today I want to look at the second person he raised
Leo namwangalia mtu wa pili aliyemfufua aitwaye Lazaro.
by the name of Lazarus. Lazarus was a friend of Jesus.
Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu.
And Lazarus, remember, had two sisters, Mary and Martha.
Lazaro akakumbuka alikuwa na madada wawili, Mariamu na Martha.
Lazarus gets sick,
Lazaro akaugua,
and they sent a message to Jesus.
wakatuma ujumbe kwa Yesu,
Your friend Lazarus, whom you love,
rafiki yako Lazaro unayempenda ni mgonjwa.
he is sick. But the astonishing thing is,
Lakini cha kustaajabisha sasa,
Jesus did not rush to Bethany,
Yesu akuharakisha kwenda Bethania
where Lazarus was.
kule Lazaro aliko mgonjwa.
But he stayed 2 more days where he was.
Akakaa siku mbili zaidi pale alipo,
And Lazarus dies.
na Lazaro akafa.
Lazarus was buried in the tomb.
Lazaro akazikwa katika kaburi,
And it looked like it was over.
na ikaonekana kama habari imekwisha.
In scripture, in the scriptures, if there is a place that it looked like it was over,
Maandiko, katika maandiko, kama kuna mahali ilionekana kwamba habari imekwisha,
it was in the story of Lazarus.
ilikuwa ni kwa habari hii ya Lazaro.
Everybody had put a full stop.
Kila mtu alishafikia kikomo chake, lakini namshukuru Mungu,
But I thank God, it is not over until God says it is over.
haijafika mwisho mpaka Mungu aseme ni mwisho.
Where people put a full stop,
Watu wanapoweka nukta ya mwisho,
that is where God begins a new sentence.
hapo ndo Mungu anaanza na sentensi mpya.
Everybody thought it was over with Lazarus.
Kila mtu alidhani habari ya Lazaro imekwisha.
There are people that are seated in Mlima wa Moto.
Kuna watu wameketi Mlima wa Moto,
Others, you are listening to me on Praise Power Radio,
wengine unanisikia katika redio
and it looks like it is over.
na inaonekana kama mambo yamekwisha, lakini nimekuja kutangaza
But I came to announce God has the final word.
Mungu ana neno la mwisho.
When God speaks,
Mungu anaposema,
other speaker becomes a noisemaker.
Wengine waongeaji wanakuwa wafanya makelele tu.
So it doesn't matter who has spoken and said it is over.
Haijalishi nani amesema kwamba imekwisha.
When God speaks, every other speaker becomes noisemakers.
Mungu anapotamka, waongeaji wengine wote wanakuwa wanafanya kelele tu.
Hey! Look at your neighbor, tell them God has the final say.
Mwambie jirani yako, Mungu ndo mwenye kauli ya mwisho.
Salamia watu watatu waambie Mungu ndio mwenye kauli ya mwisho. Salamia watu watatu waambie Mungu ndio mwenye kauli ya mwisho. Watch this now.
Angalia hii sasa.
Hey! Lazarus is dead.
Lazaro amekufa.
And now he's buried in the tomb.
Sasa amezikwa kabisa kaburini.
And a report is sent to Jesus.
Na ripoti inatumwa kwa Yesu.
And in John chapter 11 verse 4,
Yohana 11 mstari wa 4.
when Jesus hears this report,
Yesu anaposikia ripoti hii anasema,
he says, this sickness is not unto death,
ugonjwa huu si wa mauti,
but to the glory of God.
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
I have come to announce to somebody
Nimekuja kumtangazia mtu
in the Resurrection Conference, whatever you are going through, it is not unto death, but to the glory of God.
katika kongamano la ufufuo, chochote unachopitia si kwa ajili ya mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
I came to announce to you, whatever you are passing through, it is not unto death, but to the glory of God.
Nimekuja kutangazia chochote unachopitia si kwa ajili ya mauti, bali kwa utukufu wa Mungu.
That is why Psalms 34 and verse 19,
Zaburi 34 mstari wa 19.
many are the afflictions of the righteous,
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana
but God delivers him out of them all.
humponya na hayo yote.
I prophesy, I prophesy, I prophesy, God will deliver you
Natabiri, natoa unabii, natoa unabii, Mungu atakuponya na hayo
in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Your situation is not unto death.
Hali yako si ya mauti,
Your sickness is not unto death.
ugonjwa wako si wa mauti,
What you are passing through is not unto death,
unayopitia si ya kukuua,
but to the glory of God.
ni ya utukufu wa Mungu.
I stand as an oracle.
Nasimama kama mjumbe,
I decree and declare, God will turn your story to glory.
natangaza na kutamka, Mungu atabadili habari yako iwe kwa ajili ya utukufu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I don't know what is your story, but I prophesy.
Sijui habari yako ni nini, lakini natoa unabii, natabiri, natoa unabii,
I prophesy. I prophesy. God will turn your story to glory.
Mungu atabadili habari yako kwa utukufu,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
God will turn your test into a testimony.
Atabadili jaribio lako kwa ushuhuda.
God will turn your breakdown to breakthrough.
Atabadili kuanguka kwako kuwa mpenyo,
God will turn your lamentation to laughter.
maombolezo yako kuwa kicheko,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Watch this now.
Angalia tena hii.
When Lazarus dies, and now Jesus is coming to Bethany, Martha, the sister of Lazarus, says to Jesus, if you had been here, my brother would not have died.
Lazaro alipokufa, sasa Yesu anakuja Bethania. Martha dada wa Lazaro akamwambia Yesu, kama ungekuwa hapa kaka yangu asingekufa.
There are people that are seated here and you feel, Jesus, if you had been here, I would not have lost my job.
Kuna watu wamekaa hapa na unawaza, Yesu, kama ungekuwa hapa nisingepoteza furaha yangu.
If you had been here, I would not be sick in my body.
Kama ungekuwa hapa nisingekuwa mgonjwa mwilini.
Lord, if you had been here, I would not be going through what I'm going through.
Kama ungekuwa hapa nisingepitia ninayopitia.
But I want you to know, it's not too late.
Lakini nataka ujue, haujachelewa.
It's not too late.
Haujachelewa.
Your situation is not late.
Hali yako haijachelewa.
Salamia watu watatu waambie hali yako haijachelewa. Hali yako haijachelewa. Hali yako haijachelewa. Salamia watu watatu waambie hali yako haijachelewa. Hali yako haijachelewa. Sema fire. Guza jirani yako mwambie jirani, hali yangu haijachelewa.
Mwambie hali yangu haijachelewa. Hali yangu haijachelewa. Rapakadoska.
I receive.
But then Martha says to Jesus in verse 21 of John chapter 11,
Martha akamwambia Yesu, Yohana 11:21,
but even now I know.
lakini hata sasa najua.
Even now I know.
Hata sasa najua.
Salamia watu wawili waambie hata sasa najua.
Hata sasa najua.
Patia watu watano tano ya juu. Waambie hata sasa najua.
Hata sasa najua.
Simama juu, inua mikono yako juu. Sema hata sasa najua.
Hata sasa najua.
Hakuna isilowezekana.
Hakuna lisilowezekana.
Inua mikono yako juu vizuri, sema hata sasa najua.
Hata sasa najua.
Sema hata sasa najua.
Hata sasa najua.
Hakuna jambo isilowezekana.
Hakuna jambo lisilowezekana.
Punga mkono namna hii, acha mbingu isikie. Acha mbingu ishuhudie. Acha kuzimu ijue. Hata sasa, hata sasa. Punga mkono, sema hata sasa.
Hata sasa.
Sema hata sasa.
Hata sasa.
Hata sasa.
Hata sasa.
Hata sasa.
Hata sasa.
Sema ninatangaza kucheleweshwa si kunyimwa.
Ninatangaza kucheleweshwa si kunyimwa.
Sema kucheleweshwa si kunyimwa.
Kucheleweshwa si kunyimwa.
Hey!
Power.
Punga mkono, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
My God, sit down.
Tafadhali keti.
He said, even now I know.
Alisema hata sasa najua.
Even now. Can you read for us verse 22?
Mstari wa 22,
I am closing with this. I will continue with this one tomorrow. I want to get into prayer.
nataka kuingia kwenye maombi na funga na hili. Lakini mstari wa 21, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa.
Read verse 21 first. If you had been here.
Kama ungelikuwepo hapa.
There are people that feel, Lord, if you had been here,
Kuna watu wanahisi kama Bwana ungekuwepo
I would not be going through what I'm going through.
nisingepitia ninayoyapitia.
But I want you to know that situation is not unto death.
Lakini napenda ufahamu, hiyo hali yako si ya kukuua,
It is for the glory of God.
ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Anything that God allows you to go through,
Chochote Mungu anaruhusu upitie,
there is grace to preserve you.
kuna neema ya kukuhifadhi.
The will of God will never take you where the grace will not protect you.
Mapenzi ya Mungu hayatakupeleka mahali neema yake haitakulinda.
I repeat again, the will of God,
Mapenzi ya Mungu
it will never take you
hayatakufikisha mahali
where the grace will not protect you.
ambapo neema ya Mungu haipo kukulinda.
Shamakadoska rabakadeske.
I receive it.
Hey, read verse 22.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Even now, rudia tena.
Hata sasa najua
Hata sasa najua. Hebu muangalie jirani yako vizuri, mwambie hata sasa najua.
Hata sasa najua.
Kwa ile hali ninayoipitia.
Hali inayoipitia.
Mwambie hata sasa najua.
Hata sasa najua.
Malizia hilo andiko.
yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Chochote utakachomuomba Mungu, Mungu atakupa. Kwenye semina hii nasimama kama nabii nikitangaza, chochote utakachomuomba Mungu atakupa.
Oh yes. Yes. Napokea.
Ninaona mtu akipatiwa nyumba.
Napokea.
Ninaona mtu akimiliki kiwanja.
Napokea.
Ninaona kuoa na kuolewa.
Napokea.
Ninaona mtaji wa biashara.
Napokea.
Ninaona milango ya ng'ambo.
Napokea.
Ninaona kupandishwa cheo.
Napokea.
Ninaona uponyaji.
Napokea.
Ninaona kumiliki na kutawala.
Napokea.
Pokea!
Pokea.
Pokea!
Pokea.
Pokea!
Pokea.
Pokea!
Pokea.
Pokea!
Pokea.
Tabiria jirani yako, mwambie chochote utakachomuomba ndani ya mlima wa moto unakipokea. Hata wewe msikilizaji wa Praise Power Radio, chochote utakachomuomba Mungu, ninatangaza kama nabii, pokea!
Pokea.
Pokea!
Pokea.
Pokea!
Pokea.
I release the fruit of the womb.
Naachilia uzao wa tumbo.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
I release financial breakthrough.
Naachilia mpenyo wa fedha.
Receive.
Pokea.
Receive financial breakthrough.
Pokea mpenyo wa kifedha.
Receive divine health.
Pokea afya ya kiungu.
Receive healing.
Pokea uponyaji.
In the name of Jesus, I declare affliction will be far from you.
Kwa jina la Yesu. Natangaza mateso yatakuwa mbali na wewe.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Everybody sit down.
Tafadhali keti.
Lift your hands.
Inua mkono yako.
Begin to speak in the Holy Ghost.
Anza kusema katika Roho Mtakatifu.